Hello.
Watu na pesa zao. Susumila, inakuwaje bro?
Safi safi, niambie vipi?
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Bwana sasa, Mbeya kama kawaida tizo leo hapa.
Niambie.
Yeah, bwana kuna hii sidhani hata nataka tu ndio moja kwa moja kwa sababu sitaki kuzunguka kwa sababu kuna story ambayo utakojuzi inatokelezea. Since uperform last week kule uwanja wa Français Fonse sijui kitu kama hiyo. Bwana kule Nyali kuna vitu vilifanyika fanyika pale, kuna watu hawakuvipenda. Naongelea familia ya marehemu Ally B. Hawakupendeza, kulingana na vile wanasema hawakupendezwa na kitendo cha wewe kuperform ama kuimba baadhi ya mistari ya nyimbo za marehemu Ally B bila idhini yao. Na nadhani hiyo story umeiona kutoka jana ina trend mpaka sasa hivi. Labda una kipi cha kuzungumzia kama Susumila?
Kwanza ilikuwa mashup.
Naam.
Mashup ni kuchukua nyimbo hii na ile na ile na ile kuunganisha katika kuperform. So katika ile event nilikuwa niko na mashup ya traditional.
Naam.
Yaani kulikuwa na mashup ya nyimbo za Kimijikenda na nyimbo za Kiswahili.
Naam.
Zile machakacha, mataarabu, yale vitu kama hivyo.
Naam.
So mimi nikaona fit kwanza kwa sababu Ali alikuwa performer mzuri sana wa muziki wa live.
Naam.
Pili ni mtu ambaye yani tulikuwa tuheshimiana sana.
Naam, naam.
Umeelewa?
Naam.
So singekosa kuweka mtu kama yeye kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu na namwenzi. So ilikuwa katika njia ya kumwenzi.
Naam.
Mimi sikuwa na mambo mengi. Na the event ilikuwa ni ya Susumila, nimeitwa ni perform. Niliperform nyimbo zaidi ya 10. So whoever anafikiria kwamba ile kupiga ile mashup ndio imenipatia ile show ama imenipatia pesa kwa ile show, iko very wrong.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Na mimi nilifanya kama tribute.
Okay.
Nothing else.
Okay.
Sawa? Nothing else.
Aha.
So sina mengi ya kuongea. Mimi singependa kushindana na wa familia ya marehemu kwa sababu mimi Ali alikuwa rafiki yangu miaka mingi sana, zaidi ya miaka 10 na.
Okay. Okay. Okay.
So sina mambo mengi ya kuongea na singependa kumdrag ama kudrag jina lake kwenye mambo kama haya ya kuvutana vutana, kwa sababu kama pengine ningekuwa nimeirekodi ile ngoma nikaipublish, kwamba nikaiweka nikadistribute, ama ikachezwa kwa redio nikapata shilingi pale, ama ikawekwa kwa streams nikapata shilingi hapo, at least pengine ningefuata familia, kwa sababu singekuwa pengine nataka kufanya rendition.
Naam. Naam. Naam.
So niwaambie jamani, mimi nataka kuchukua hii Maria nifanye kama rendition kumkumbuka Ali, na nitaitoa ichezwe kwenye redio, iwe wapi na wapi.
Yeah.
So hapa tunafanyaje hapo?
Naam.
But ile hata ni kitu ambayo ilikuja tu kwa sababu ilikuwa tunapiga set ya Mwanzele na kuna kipande cha maneno yake pale nikaeka kama kumwenzi.
Naam.
Kama mambo mengine mimi naona kama ni kudrag jina la Ali kwa mambo mengine ambayo tunafaa kumcelebrate.
Okay.
Sio tumkumbuke Ali kwa kupigana vita ama kwa kufanya nini. Sioni kama itasaidia na kitu.
Naam.
Na nimeona kambe watu wanaifanya kambe nilipata pesa kutokana na kupiga ile mistari miwili mitatu yake.
Aha.
It's very wrong. Mimi na yani sijui niseme nini kwa ufupi.
Okay, sawa. Labda Susu, maybe kama kuendelea kidogo tu. Maybe kama una kumbukumbu fulani, labda unaweza tuambia hiyo zikana zilitokana nini? Ama ni nini ama ilikujaje? Maybe kuna historia.
Mimi singependa kuanza story nyingi.
Okay.
Hicho ndo kitu mimi nataka tu kusema. Singependa kuanza sijui yeye, sijui ilianza wapi, sijui ikaenda wapi.
Okay.
Mimi tu nimesikitika kwa kitu kama kile, na sikufanya kwa nia mbaya, moja.
Okay.
Pili, sikufanya inifaidishe kipesa.
Naam.
I was just remembering my friend.
Okay.
That's all.
Okay.
Umeelewa?
Na kusoma kabisa.
Boss Ali nimezunguka naye mahali kwingi sana, tumefanya naye show Lodwar, tumekuwa kwa kampeni za Azimio Nairobi mara kadhaa, tumelala hoteli moja, yani boss.
Yeah. Vitu vingi.
So nikisema tu kwamba tunaanza kuongea hapa, tunaanza kuongea kwa sababu tunagombana kwa sababu yake, it's very wrong. Very very wrong.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Naam.
Very wrong. So singependa yani.
Okay. So na sasa kwa sababu mchana tumekuwa kwa familia yake na nadhani wameongea vitu vingine, wakasema kwamba labda wao wanahisi wao uliwakosea na wanasema kwamba uende uombe msamaha.
Je, na hilo unazungumziaje?
Niliwakosea kwa kumkumbuka Ali. Unajua msanii ni wa kila mtu. Yes, ni wa family, but ni mtu wa kila mtu kwa sababu tunafanya kazi naye.
Naam.
Umenielewa? So kama kuna, yani sina mambo mengi ya kuongea kwa ufupi.
So in short, unaona wanafikiri kwamba wewe uende unasema umeamwaje, hautaenda ama umeamwaje?
Yani hiyo itakuwa ni kuleta mambo mengi, umeelewa? Ni kuleta mambo mengi mahali hakuna chochote.
Okay.
Yeah.
Bwana sawa sasa. Kwa hiyo uko tayari kwenda kotini?
Kotini ukanishtaki kwa sababu ya
Sababu kuna familia tumeona nao leo wanasema wewe unapewa muda sasa uende ombe msamaha, na usipomba msamaha ndio sheria itapata mkono.
Haya, sawa, hakuna shida. Unajua mtu akishasema atakushtaki si aende akakushtaki alafu tuone itakuwaje. Si ndio?
Okay.
Ama
Bwana sawa, Susumila. Okay bwana, asante ndugu yako. Asante sana ndugu yangu.
Haya.